Twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nimesimama hapa mbele ya madhabahu. Kwanza katika watu wenye woga, kuogopa watu ulikuwa ni mimi.
Ulikuwa unaogopa watu?
Kuangalia watu hivi wananiangalia, nilikuwa naogopa sana, siwezi.
Aha.
Lakini leo nimeona nisimame mbele ya kanisa nimshukuru Mungu.
Sogea, sogea, sogea. Aha, hapo.
Nikasema ngoja nimshukuru Mungu mbele ya kanisa kwa kitendo nilichokiona.
Ndio.
Mimi hii nguo niliipoteza tangia mwezi wa 12.
Hiyo nguo, hebu ikunjue vizuri tuione.
Hii hapa.
Kilemba.
Sikumbuki tarehe, lakini nilipoteza ndani, nikaanza kupoteza chumvi. Nilinunua dukani nikaitumia siku 2 ikapotea chumvi.
Chumvi. Aha.
Ikapita siku 2 ikaenda ala, sasa mbona leo asubuhi sikioni?
Ulikianika ndani.
Ndani tu.
Aha.
Basi nikatafuta nikatoa kila kitu nje. Basi nikakikosa, nikasema ee Mungu, aliyepeleka nguo yangu akavae, asifanye mambo mabaya. Basi mimi nilichokifanya, nilikuwa naingia kwenye maombi ya kwangu mimi binafsi. Kila muda ukifika naomba, nachukua Biblia nakaa nasoma, sijali muda, iwe saa 6 usiku, saa 8 usiku, naamka naomba. Namwambia Mungu, aliyechukua nguo yangu kama amepeleka kwa ubaya, Mungu nakuomba unionyeshe. Basi nikisema hivyo, nikiingia kulala, naona ndoto aliyepeleka nguo yangu anakuja kusimama mbele yangu.
Unamwona kwa sura na unamfahamu.
Namuona kwa sura kwenye ndoto. Namfahamu vizuri.
Aha.
Nikasema, kwani huyu ndiye aliyepeleka nguo yangu? Basi mimi nikaona labda ni ndoto tu. Basi imekuwa ndoto, ameniletea nguo yangu.
Eh.
Akasema, Mama Jose, nakuomba unisamee, mimi ndo niliyepeleka nguo yako. Nikasema, basi naomba. Akasema nguo yako sijaileta, lakini ni mimi nimeipeleka. Sasa jana nikaona mtu anakuja kwangu ananiambia, hivi mama fulani, si wewe uliyepoteza nguo? Nikasema nguo gani? Akasema kuna kitambaa kiko kwetu tumekiona. Nikasema nyie mmekionaje?
Aha. Ni majirani.
Ni majirani.
Aha.
Akasema nyie mmekiona. Nikamuuliza mmekionaje? Akasema hamna, tumeamka asubuhi tu tukakikuta nje ya mlango pale mlangoni. Basi nikasema basi yawezekana haya ni maombi Mungu amenijibu. Na huyo mtu aliyeniambia kwamba amepeleka nguo yangu, yawezekana ninapoingia kwenye maombi kaogopa kuleta pale kwangu akapeleka kwa jirani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo nguo yangu nimeiona.
Mpe Yesu makofi. Unampenda Yesu?
Napenda Yesu.
Pia utakimbia kwingine.
Be? Kwenda wapi? Hapana, siwezi.
Haleluya.
Amina.
Yesu akutunze.
Amina.
Geukia madhabahu. Mama, uachie out.